Haya ni maandamano ya wakulima hapa mkoani Manyara wakiwa wamefanya maandamano ya amani kwa ajili ya kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan, na hapa sasa wanaelekea katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Babati kwa ajili ya kukamilisha maandamano hayo, na kama unavyoona hapa wakiwa na furaha kwelikweli, mabango yakiwa yameandikwa maneno mazuri ya kumpongeza rais. Lakini baada ya kufika kwa mkuu wa wilaya sasa, mmoja kati ya wakulima akasoma risala ambapo inazungumza sababu ya kufanya maandamano haya.
Awali ya yote, sisi wakulima wa Manyara tunamkaribisha sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mkoani kwetu. Tunajivunia kukupokea kwa mara ya kwanza ndani ya mkoa wetu tangu utupitishie wakulima bajeti ya kihistoria. Pili, tunakupongeza Rais Samia kwa kuweka rekodi ya kuwa rais wa kwanza tangu nchi yetu ipate uhuru uliyejali maslahi ya wakulima kwa vitendo na si kwa maneno. Nani asiyejua katika kipindi chako maafisa ugani nchi nzima wamepatiwa mikopo ya pikipiki kwa ajili ya kutoa huduma kwa sisi wakulima? Hakuna. Kila mtu anajua mama kafanya jambo kubwa. Sisi wakulima wa Manyara ni mashahidi wa matunda ya ruzuku na mbolea iliyotolewa na serikali ya Rais Samia. Zamani tulikuwa tunapata mbolea kwa 150,000, sasa ni 70,000 tu. Tunajua kuna wanasiasa wanatuonea wivu sisi wakulima kwa sababu ya mambo makubwa unayofanyia. Sisi tunakupongeza na tunakutia moyo, usichoke kutufanyia mambo makubwa zaidi.
Na kwa upande wake mkuu wa wilaya Babati, baada ya kuona maandamano haya ni amani, naye pia akafurahishwa kwa maandamano hayo.
Nawashukuru sana kwanza kwa kufanya jukumu la kizalendo la kutambua kazi ya kipekee inayofanywa na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Yamezungumzwa hapa na kiongozi wenu ambaye ni mwakilishi wenu aliyesoma risala yenu kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anatambua kwamba Watanzania walio wengi wako kwenye maeneo rafiki kwa ajili ya shughuli za kilimo. Uongo kweli? Kweli. Na wataalam pamoja na tafiti zinaonyesha tukiwekeza na kufanya mapinduzi yanayofaa kwenye kilimo tutawagusa Watanzania walio wengi, si ndio jamani? Ndio. Tutajitosheleza kwa chakula, tutazalisha mazao ambayo ni malighafi kwenye viwanda vyetu, lakini kubwa tutajiongezea nini? Kipato, kwa sababu kilimo ni biashara, si ndio jamani? Nyinyi wenyewe mmeona tangu Mheshimiwa Rais Samia ameingia madarakani, urafiki aliyoujenga na majirani zetu, mipaka imefunguka. Nyinyi watu wa Manyara ni mashahidi. Mahindi hapa yamepanda, hayajapanda bei? Mmenufaika, mjanufaika? Samia Suluhu Hassan oye!
Lakini pia baadhi ya wakulima nao hawakuwa nyuma kuzungumza yale mambo ambayo yamewagusa hadi kukutana na kufanya maandamano haya na kuelekea moja kwa moja katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Babati.
Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais tunamshukuru na tunampongeza kwa kutuwezesha kupata mbolea, ruzuku ya mbolea ambayo itatukomboa sana sisi wakulima. Kwa hiyo tutakwenda kulima kilimo chenye tija na msingi, kwa sababu kutoka shilingi 150,000 hadi na 70 hadi shilingi 70,000 ametuondolea gharama kubwa sana za upatikanaji wa mbolea. Lakini kwa wale ambao wanakuwa wao hawampongezi au mshukuru, watakuwa tu wao wenyewe. Unajua, katika kwa binadamu wengi, binadamu sisi tunatofautiana. Kwa wale watu ambao wenye maono kama sisi wakulima, tunaona kwa kweli katika sekta ya kilimo Mheshimiwa Rais ametujali sana na ametuwezesha sana, na wataalamu wetu amewawezesha ili kuweza kutuhudumia sisi na kutuweza kutuelimisha juu ya kuweza kupanda kilimo bora kilichokuwa bora.
Binafsi nataka nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea pembejeo za mbolea, lakini kwenye sekta ya kilimo ametutendea haki sana, kwa sababu huko nyuma mbolea ilikuwa inapatikana kwa shida, mbegu zilikuwa zinapatikana kwa shida, lakini kwa sasa tunapata mbolea kwa urahisi, tunapata mbegu bora.
Hii ni Wasafi News, niite Elias Ernest kutoka hapa mkoani Manyara.